Leo nilikuja tu kwa ajili ya kupita kuangalia kazi mlioifanya hapa kubwa, na baadaye tuendelee na ratiba nyingine. Lakini sasa kwa kuwa nimewakuta na nyie ndio wenyewe wana Busonzo, na nyie ndio wenyewe wana Nakayenze, nichukue nafasi niwashukuru sana sana. Naomba nichukue nafasi niwashukuru sana wazee wangu, mama zangu, kwa kweli kwa moyo mliouonyesha kwetu. Mimi pamoja na wenzangu tumefurahi sana, asanteni sana. Tumeanza ujenzi wa zahanati kwa kushirikiana na diwani wenu, na mradi wa maji mkubwa mnauona tunaujenga pale taratibu. Wakati tunakuja huku kulikuwa na umeme, haukuwepo umeme, si ndio jamani? Leo umeme umefika, taratibu watu tawafikia. Tuna changamoto ya miundombinu ya barabara. Barabara hizi zimesombwa na maji nyingi kwa sababu tumekuwa na mvua kubwa kuliko tulivyotarajia. Wakati tunaingia madarakani, barabara ya kwenda Kabagole iliyojengwa na daraja kubwa lile haikuwepo, si ndio jamani? Leo imejengwa, ipo. Changamoto hatuwezi kuzimaliza, tutakwenda hatua kwa nini? Hatua. Niambieni, miaka mitano tuliyokuwa tumewapa wenzetu, kuna jambo gani la maana walifanya kwenye wilaya yetu? Matokeo yake madarasa yamebaki yale yale. Tukaanza kudanganywa wananchi hawatakiwi kuchangia maendeleo, kwamba iko serikali itakuja kuleta kila kitu. Hakuna serikali ya namna hiyo. Maendeleo ni muunganiko kati ya serikali na wananchi. Shule hizi watoto wetu wanasoma, sisi tuibue miradi, serikali ije tusaidie. Hatuhitaji fedha kila mmoja awe nazo. Wengine tunazo nguvu. Unaweza usiwe na hela lakini una nguvu ya kusomba mawe kuyatoa mahali fulani na kuyaleta hapa, huo uwe mchango wa mtu. Wengine hawana fedha lakini wana uwezo wa kuchukua maji na kumletea fundi mahali tunapojenga. Wengine hawana fedha lakini wana uwezo wa kusomba mchanga na kuleta kwenye site fundi akajenga. Wote tutumie nguvu zetu na pesa zetu kidogo tulizonazo kwa ajili ya kubadilisha maendeleo yetu. Hii wilaya tunayo moja tu hapa ya Uyovu. Tunayo moja peke yake. Vituo vya afya tunavyo viwili tu wilaya nzima. Tukawafuata wananchi tukawaambia, jamani, tuanze kuchangia maendeleo yetu. Wananchi wamehamasika. Leo nimesimama hapa kwa furaha kubwa. Kila mahali kwenye wilaya hii ujenzi wa zahanati unaendelea, madarasa yanaendelea, na hapa mmeonyesha njia, mnajenga madarasa haya kwa ajili ya watoto wetu. Mali tutaleta, mabati yote tutaleta, na simenti ya kupiga lipu tutaleta, si ndio jamani? Ili kusudi tutakapofungua shule watoto wetu wakute tuna madarasa tumeyaongeza.